Asanteni wapendwa, nataka niweze kukaribisha katika studio yetu hii BND TV ambayo inawaletea mafundisho ambayo ni mafundisho ya kuwajulisha namna ya kuepukana na mafundisho duni ya yule mwovu shetani. Leo tunataka tuweze kuingia katika mada yetu ambayo ni ya tabia baya za Mtume Muhammadi part 3. Tabia baya za Nabii Muhammadi part 3. Tumekuwa tukiangalia na tukaona ya kwamba Muhammadi tangu alipozaliwa na kulelewa na alipooa mwanamke anaitwa Hadija, ambaye bado jana tuliacha kana tumeshindwa kama aliolewa ama alioa, kwa sababu aliweza kuandikwa kazi na huyo mwanamke, na baada ya kuandikwa kazi na huyo mwanamke, basi hapo ndipo akaolewa ama akaoa. Na mwanamke mwenyewe huyu anaitwa Hadija alikuwa mzee sana kumuliko Muhammadi. Kwa hivyo Muhammadi hata kama alioa, alioa mwanamke aliyemzidi umri. Hiyo mjua na vizuri sana. Na baadaye, baada ya huyu mwanamke kufa, Muhammad akaanza holela, kiholela holela, wanawake wanawaangalia sura zao, na akadai ya kwamba Mungu amemruhusu kuoa kila mwanamke yoyote atakayejitoa kwake, ambazo ni miongoni mwa tabia baya zake, ya kwamba kila mwanamke Muhammad akimuona Muhammad anamtaka. Na baadaye ndiye akachukua mtoto ambaye anaitwa Aisha, mtoto ambaye alikuwa na miaka 6, na akamuigilia Muhammad akiwa na miaka 9. Muhammad akifa, huyu Hadija alikuwa na miaka 18. Kwa hivyo Muhammad alimuacha huyu Aisha akiwa na 8 na Muhammad amekufa. Wewe niambie, inawezekana huyu mke wa Muhammad haiwezekani? Kwa hivyo hawa maswahaba inaonekana waliingia kwa Muhammad mambo fulani fulani ambayo sitataka kuyaongelea hayo, unaweza ukasema mwenyewe na ukajua namna kulivyoenda. Sasa ndugu zangu, nimekuwa nikiwaelezea habari za Mtume Muhammad, mtume ambaye ameupotosha ulimwengu wa Kiislamu, mtume ambaye amewapotosha takribani watu wa Mungu bilioni 2. Kama kuna mtu ambaye amefaulu kuwapotosha watu ni Muhammad. Muhammad amepotosha watu na tabia baya zake ambazo tuliziona na tunaendelea kuziona. Na Muhammad ndiye nabii peke yake aliyetumwa kwa majini, ambaye alisema ametumwa kwa majini. Nilikuelezea Muhammad hakuna mtu aliyemtuma, yeye mwenyewe kajituma, na baada ya kujituma akataka kutawala ulimwengu. Na bado saa hii vita inaendelea, dini ya Muhammad inaendelea kutaka kutawala ulimwengu. Nimewasikiliza walimu wa Kiislamu wakisema ya kwamba Uislamu utatawala ulimwengu, na hiyo ndiyo maono ya Waislamu ambaye walioachiwa na Muhammad. Baada ya Muhammad kueneza dini yake kwa fujo, baada ya Muhammad kueneza dini yake kwa vita, baada ya Muhammad kueneza dini yake kwa kulazimisha watu, lazima msilimu, kama hamtasilimu lazima tutawaua. Kwa hivyo watu wakaingia Uislamu kwa hofu. Baada ya kuingia katika Uislamu kwa ajili ya hofu, baadaye ndipo wakapatana kule kuna majini. Maana Muhammad alikuwa mmoja ambaye alikuwa anakaa na majini wanazungumza. Hebu nikusomee, nikupashe habari katika Qur'ani. Katika Qur'ani sura ya 46 mstari wa 29 tunapata ya kwamba Muhammad alikuwa anaenda na kuongea na majini. Sijui walikuwa wanakutana pande gani, hawajui, lakini kweli ni kwamba Muhammad alikuwa anaenda anakutana na majini. Alikuwa anaenda anakutana na majini, na hawa majini ndio wamewadhuru. Hawa majini ndio wamewadhuru walimu wa Kiislamu pamoja na washiriki wa msikiti. Wameathirika pakubwa na majini hawa viumbe wabaya hawa.
Maana Muhammad aliwachukua hawa viumbe wabaya akawapeleka msikitini. Kwa hivyo msikitini ni mahali ambapo majini wanacheza cheza. Mahali majini wanacheza cheza, wanachukua udhu, wanaenda kusali. Sikia. Na kukumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'an. Hiyo ni Qur'ani 46:29. Hoja yangu ni kwamba Muhammad wakati alipokuwa anawachukua majini anawapeleka msikitini, wakati amewalazimisha watu kuingia kwa msikiti, watu wengi wameathirika pakubwa na hawa majini. Hata wa leo wanaendelea kuathirika. Sasa Muhammad wakati alipokuwa ameenda kwenye pango la Hira huko Maka, bado Muhammad akawa bado ameenda pamoja na majini, kwa sababu walikuwa wanataka awasomee Qur'ani. Muhammad ana tabia baya sana. Wewe una imagine Muhammad anatoka kwa nyumba anaenda kusomea majini Qur'ani. Anaenda kumuita kumsomea muhitaji wa majini. Hebu sikia. Ibni Masud amesimulia, hii kitabu kinaitwa Upanga Mkali. Amesimulia, tulikuwa pamoja na Mtume usiku mmoja, mara tukamkosa. Tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ameuawa. Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Kulipo pabazuka, mara tukamuona akija akitokea upande wa Hira. Tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta wala hatukukupata. Basi tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu. Akasema, nilijiwa na muhitaji wa majini, nikaenda naye kuwasomea Qur'an. Sasa wewe unataka kuniambia huyu muhitaji wa majini aliyemuita Muhammadi wakaenda na yeye kwenye pango la Hira kumsomea Qur'ani, huyu muhitaji wa majini ni nani? Sasa Muhammad amehusiana kabisa na majini, na hiyo ndio maana nasema ya kwamba Muhammad katika maisha yake yote tabia zake ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni bovu. Utakapojaliwa na Mwenyezi Mungu kusoma vitabu vya Muhammad, hautapata kitu ambaye kinaweza kikakusaidia. Ni mambo ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu. Na ndio katika Qur'ani 757 Waislamu wanasema ya kwamba Muhammad ni mtume asiyejua kusoma atakayewafundisha Waislamu mafundisho ya ajabu ya Uislamu. Yaani mafundisho ambayo ni ya ajabu ajabu ambayo ni ya Uislamu. Na ndio tunaona Muhammad anasema majini hawa ndio viumbe pekee ambao waliweza kuchukua majina ya Kiislamu na kupenda adhana kama Waislamu. Hizi ndizo tabia baya za Muhammad amewaachia Waislamu. Kwa nini majini hupenda majina matukufu na miji mitukufu? Sasa majina matukufu gani sasa hapa? Miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharifu, Wali, Ruhani na mengine mengi mfano wa hayo. Vile vile majini hudai wanatoka miji mitakatifu kama vile Madina, Jida, Maka na kwingine. Kwa hivyo hawa majini hatupigi, kwani iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu tu. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu, kudai ni dini ya majini. Hatupingi kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'ani, na wala hawana mtume ila Muhammadi. Kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini. Sasa Muhammadi mtume wa majini, tabia baya za Muhammadi. Ukurasa wa 20 katika kitabu hiki kinaitwa Asili ya Majini, bado Muhammad anasema ndiye kidume tu aliyeweza kumfanya shetani awe Muislamu. Hebu nikusomee alafu niingie katika masuala mengine ambayo yatakuwa yenye kuleta baraka kabisa.
Ati ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Kwa hivyo tabia mbaya ya Muhammad ingine hapo ni kwa ajili ya kumsilimisha shetani akawa ni Muislamu. Sasa ndugu zangu wapendwa, hapa nimeandamana na vitabu kadhaa vya Kiislamu ambavyo nitaweza kutoa tabia baya za Muhammad humo. Waislamu wanamfuata huyu Mtume Muhammad kwa hiki kitabu chake hiki chaitwa Qur'an, kitabu ambacho kinapinga vitabu zingine vita, kitabu ambacho hakiwezi kikakubaliana vitabu vilivyotangulia, kwa sababu hiki ni kitabu ambacho kinazungumzia maneno ya Muhammad, maneno ya Muhammad na tabia za Muhammad, na Waislamu sasa wameweza kukubaliana na hicho. Sasa kwa sababu wanakubaliana na hiyo, ni vizuri kuweza kutoa ushahidi wetu kwenye vitabu hizo za Muhammad ambazo tuko nazo hapa. Niko na kitabu kinaitwa Ukweli Mwaminifu. Jana tulisoma tukaona kinasema Waislamu shetani anawapuliza kwa matako wakiwa kwa msikiti wanasali. Kitabu hiki kilisema ni cha kweli, ni cha Waislamu. Ndio mimi huwa nasema kama wewe Muislamu unaona vitabu vya Muhammad vinakutukana, kwa nini ukae kwenye dini ina vitabu vinakutukana? Toka Uislamu. Hautawezana na tabia baya za Muhammad, maana vitabu zingine za Muhammad hata nikapewa milioni 100 kuna vitu siwezi nikasoma, maana ni vitu chafu. Ndugu yangu mpendwa, nataka niweze kusoma katika sura ya 80. Muhammad tabia zake anasema hivi. Sawa. Tuweze kuenda break kidogo, alafu tuweze kufanya vitu fulani fulani, tunakuja tena.
Jina la Baba, Mwana na Roho, mbinguni uweni. Wito huu napewa msikie. Hakika hakika twasisitiza kwamba usipozamishwa kwa wengi, kisha kwa jina la Baba, Mwana na Roho uweni. Ogope na tena usisite, wito wa wokovu unapotolewa, usiangalie mwenzako, labda hayuko kwenye safari. Piga hatua, rudi kwake Yesu, jisalimishe kwa Bwana. Piga hatua, rudi Yesu, jisalimishe kwa Bwana. Usiogope na tena usisite, wito wa wokovu unapotolewa, usiangalie mwenzako, labda hayuko kwenye safari ya mbingu. Piga rudi kwake Yesu, jisalimishe kwa Bwana. Piga hatua, rudi kwake Yesu, jisalimishe kwa Bwana.
Bado tunarudi kwenu wapendwa wasikilizaji, tukiendelea kuangalia tabia baya za Muhammad, tabia ambazo zisome, ingawa kuna watu ambao wanaumia, lakini ukweli lazima utasemwa. Msikilize hapa Muhammad anavyosema na kudai ya kwamba Mungu anaweza kufanya vitu za ajabu kama hizi. Katika Ukweli Mwaminifu, kitabu cha kwanza na cha pili, hadithi ya 435.
Muhammad anasema ate toeni sadaka kwa maiti wenu. Toeni sadaka kwa maiti wenu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanazibeba hizo sadaka kuwapelekea hao maiti. Sasa mimi kama hii si tabia mbaya Muhammad, nitaita aje? Nitaita aje wakati anakuja anasema ate Mungu na malaika zake wanatoa sadaka, wanachukua sadaka kupelekea maiti. Maiti watapelekewa sadaka kaburini, kuna supermarket iko huko. Maiti watapelekewa sadaka kaburini, kuna duka ya nguo watanunua. Hizi ni tabia baya za Muhammad. Tabia baya za Muhammad. Muhammad akanyamaza. Yani Muhammad vitu zote ambazo anaongea ni vitu ambavyo hata mimi nakwambia msikilizaji, usione kama namchukia Muhammad tu. Hapana, simchukii. Lakini maneno yake ndiyo mimi nayachukia. Kwa sababu maneno yake yamejaa tabia baya tupu. Tabia baya tu. Muhammad anakuja anasema ya kwamba ati watu wake ambao ako nao wataenda peponi. Na pepo ambaye anawaambia wataenda, anawaambia hiyo pepo imejaa ulevi. Wewe unataka kuniambia Mungu atupeleke watu ambao wanalewa? Na sio kulewa tu. Muhammad anasema Waislamu mkienda peponi mtaenda huko mpate wanawake ambao wako na macho makubwa. Sasa wacha sikia maneno hapa Muhammad vile ambavyo ameaidia watu wake hapa, vitu ambavyo ni vya ajabu sana. Hebu nikusomee. Ninasoma kitabu kinaitwa Raha za Peponi. Hamisi Abraham ndiye ameandika. Naomba nikusomee. Unajua kuna Waislamu ambao wanaenda kwa msikiti kulala. Sasa nataka muamke usingizi. Kulala hiyo kwenu mumelala, mkakosa kuchukua vitabu msome, tutawaamusha huo usingizi. Muende msome vitabu za Muhammad, muone kama hamtatoka Uislamu makundi makundi. Sikiliza. Muhammad vile anasema ati mtu atapata nguvu. Wacha nisome kuanzia juu. Na humo mtapata wanawake waliotakasika na kila mabaya na machafu. Qur'ani 2:25. Na kila watakapoingia na waume zao watakutwa ni mabikira. Bikira hii haishi kwa kuingiliwa, isipokuwa inakuwa mpya, hatoki damu wala hasikii maumivu yoyote. Ate mtu atapewa nguvu za watu 100 katika unywaji, ulaji na uingiliaji. Hata ukitaka kukula huko peponi ya Waislamu kwa mujibu wa Muhammad, utakula kama watu 100. Ukitaka kunywa huko peponi ya Muhammad utakunywa kama watu 100. Ukitaka kumuingilia mwanamke huko peponi utaingilia kama watu 100. Ate ulaji na uingiliaji. Sasa sikiliza hapa. Kisha ataongezewa nguvu zingine zaidi. Mume atamuingilia mke wake kama alivyokuwa akimuingilia huku duniani, lakini peponi ni kwa muda mrefu, ni miaka 80 ya huko ahera bila kufika kileleni. Yaani Waislamu wakienda huko peponi ya Muhammad wakimwigilia mwanamke miaka 80. Hebu nisome hapa chini. Hata ifahamike siku moja ya hela ni sawa na miaka 1000 ya huku duniani. Kwa hesabu ya hiyo ni miaka 28,800 milioni, miaka milioni 800 na elfu, miaka milioni 28 na elfu 800. Miaka milioni 28. Wakati wote huo wanasikia ladha nzuri mno na raha kubwa ajabu. Ai, jameni, miaka milioni 28 bado huko juu ya mwanamke.
Kwani hizi ni tabia mbaya za Muhammad? Tabia mbaya za Muhammad hazisemeki, hazisemeki. Ndio huyo amesema Mungu mwenyewe anatoa sadaka anapelekea maiti. Ndio huyo mwenyewe amesema sasa mtaenda huko kwa Mungu kuingiliana naye kabla hujafika kileleni. Mimi nasema hata mkamtuma huyo Jibrili ati aje aniambie mimi nilikuwa Muislamu, mimi huyo Jibrili nampoda mawe. Nampoda mawe kabisa, kwa sababu ya tabia mbaya za Muhammad hizi haziwezi zikakuwa ni za Mungu. Hapana, haziwezekani. Tena hebu nikusomea katika kitabu cha Aruru Almajani. Aruru Almajani, Aruru Almajani. Acha nikusomea habari hapa. Aruru Almajani katika ukurasa wa 107. Usikilize maneno ya Muhammad hapa. Kurasa wa 107. Tabia baya za Muhammad, tabia baya za Muhammad. Anasema hivi Muhammad, hadithi ya Aisha. Huyu Aisha ndiye Muhammad ali miaka 6. Ameeleza kuwa Mtume alikuwa anaegemea mapaja yangu na nasoma Qur'ani hali ya kuwa nina hedhi. Muhammad anaegemea mapaja ya Aisha na anasoma Qur'ani, na saa hiyo hiyo Aisha ako na hedhi. Alafu mkuja hapa kutapatapa hapa mkisema hizi tabia zote za Muhammad. Nyinyi mnaona tabia hizi za Muhammad ni tabia ambazo haziwezi kusemwa. Tunazisema kwa sababu Muhammad si mtume wa Mungu, ni mtu tu aliyetokea kwa ajili ya kudanganya watu wa Mungu. Kweli amekudanganya wewe, sikiliza, badala usikilize vitu kama hizi alafu uende ufanye utafiti wako, basi hapo kuanzia hapo unaanza kukurupuka matusi, na hiyo matusi ya Waislamu haitutangazi kwa sababu ni kama Masai na rungu. Sasa ninakuambia hivi, kuanzia leo na masaa haya sasa nimegeuka kwa ajili ya kuangalia Muhammadi namna amekuwa mwenye kupiga simu za watu wa Mungu waliomtangulia. Gani? Muhammad anakuja anasema ati ya kwamba wale ambao katika hadithi ya Ukweli Uaminifu kitabu 4 ukurasa wa 80 anasema hivi, ati wasema kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto ni Wakristo. Wanasema kuwa Nabii Isa ni mwana wa Mungu, na hili neno ni tusi kubwa sana kwa Mola. Basi wote hao waliomzuilia Mwenyezi Mungu uongo na walimtukana wataona siku ya kiyama moto wa jehanamu unawagoja. Sasa Muhammadi nawauliza hivi, katika vitabu vyote vilivyotangulia Biblia imetaja Yesu ni mwana wa Mungu. Muhammad atakuja asemeje Wakristo wataenda jehanamu wakati wanapoamini Yesu ni mwana wa Mungu? Kama hizi si tabia baya za Muhammad. Hizi ni tabia baya za Muhammad za kudai ya kwamba wale wanasema Yesu ni mwana wa Mungu ati wanagoja moto, wakati Biblia inasema vizuri, Biblia inasema vizuri kabisa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na si ati ya kwamba ni Wakristo wanasema, ni Biblia. Sikiliza katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 36. 10 mstari wa 36, kitabu cha Yohana inasema hivi, 10:36. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru?
Kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Unaona eh? Sasa hapa mimi nataka nikuulize hivi ya kwamba huyu Yesu alisema yeye ni mwana wa Mungu. Muhammad akaja kusema ya kwamba wale wanasema Yesu ni mwana wa Mungu ate wanamtukana Mungu. Hizo ni tabia baya za Muhammad ambazo sio kweli. Yesu ni mwana wa Mungu abadan. Tena Muhammad akaja kudanganya ate ya kwamba Yesu hakufa msalabani. Ate Yesu hakufa msalabani. Hilo si jambo la kweli, ni tabia baya za Muhammad ambazo watu ambao wamesoma vitabu vya Qur'ani, hata Waislamu wengine ni vile tu wanakataa kusema, wanajua tu. Na ndio naona Waislamu hawawezi wakamuiga Muhammad. Hawawezi wakamuiga wakaoa mtoto mdogo, hawawezi. Hawawezi wakamuiga wakasoma Qur'ani katikati ya mapaja ya wake zao na huku wako na hivi. Hawawezi. Hawawezi. Alafu nasikia kwamba Muhammad anasema ya kwamba alikuwa na hedhi, na kuna jambo fulani ambao nilikuwa nataka nilisome hapa. Alikuwa anasema hivi Muhammad, kuna jambo fulani ambao nilikuwa niliangalia hapa kwenye kitabu fulani hapa ya kwamba Muhammad ana tabia ambazo ni za kuegemea. Yaani katika Bulughul Marami ukurasa wa 68, katika ukurasa wa 68 katika kitabu cha Bulughul Marami, nataka niweze kukisoma alafu wewe mwenyewe ujisikilie tabia baya za Muhammad. Ndio hii Bulughul Marami, ndio hii ukurasa wa 68. Ukurasa ni wa 68. Sikiliza maneno hapa. Anasema hivi: Abu Saidi amesimulia Mtume amesema, yeyote kati yenu anapomjamii mkewe kisha akataka kurudia kujamii, kisha atawadhe baina ya jamii mbili. Anasema ni kitabu cha Muslim. Maimamu waine wamepokea kutoka kwa Aisha. Amesimulia Mtume alikuwa akilala bila ya kuguza maji. Mtume alikuwa akilala bila kuguza maji ili hali ana janaba. Muhammad analala haogi na ana janaba. Tabia baya za Muhammad, haogi na ana janaba. Na Waislamu wanasema, oh, Wakristo nyinyi mnalala na janaba. Sasa Muhammad mwenyewe analala na janaba bila kuoga. Tabia baya za Muhammad. Huwezi ukaambia watu kitu ambaye hufanyi. Ti wewe ukienda na mke wako oga janaba. Muhammad mwenyewe haogi. Hatari sana. Na ndio naona amechanganya ulimwengu. Watu wanasema ati Yesu hakufa. Mara hiyo hiyo tena wanasema Biblia si kitabu cha Mungu. Hiyo ni tabia ya Muhammad ambaye sio tabia nzuri. Sasa kuanzia kesho sasa nitakuja na maneno ya Qur'ani ambaye Muhammad ameyaongea ya uongo, na naomba umuondoe Jibrili, umuondoe Allah. Kitabu hiki ni cha Muhammad peke yake, hakuna mwingine yako hapo. Wala hakuna Allah, wala hakuna Jibrili. Muhammad mwenyewe ndiye mwenye kitabu. Maana Muhammad anasema ati ya kwamba yeye katika Qur'ani yake yenye ako nayo alisema iko na aya 6. Hiyo nitakusomea wakati mwingine, si leo. Kesho nitaisoma hiyo. Basi kuanzia kesho nitaweza kuizungumzia Qur'ani ya Muhammad na uongo wake ambao ndio tabia baya yake ambaye amepotosha takribani watu bilioni 2 duniani. Ndio huyo anasema watu wakienda vitu zingine hata siwezi nikasema ndugu zangu. Siwezi nikasema. Ninaomba Mungu anijalie nisiwahi kufogodha nikaingia Uislamu. Kwa maana kuna watu wanafogodha wanaingia Uislamu baada ya kuwa hawajui tabia hizi za Muhammad.
Hizi tabia za Muhammad. Muhammad ndio huyo huyo anasema ya kwamba mtu hata kama awe msinifu kiasi gani ataenda tu kwa Mungu. Muhammad huyo huyo ndiye anasema ya kwamba mtu akilala mapua yake shetani ndiye analala ndani. Hizo ni vitu ambaye tumeweza kusema, sitaweza kuzirudia. Jambo ambalo ningetaka niwaagize, wachaneni na Uislamu. Tokeni Uislamu maadamu ni mchana, maana kuna wakati unafika hakuna mtu atawahubiria kama vile nimewahubiria. Kuanzia kesho nitaweza kumalizia mada yangu ya tabia baya za Muhammad, alafu nianzie ibada baya ya Uislamu. Ibada baya ya Uislamu ndio nitakayefuata. Tabia baya za Muhammad nikimaliza ndio ninaingia ibada baya ya Waislamu. Ibada baya ya Waislamu nitaifundisha nitakapomalizana na mada hii. Kwa hivyo mimi nataka niwaagize ya kwamba Muhammad na tabia zake tutaziangalia, tutamalizia kesho mada yetu, lakini ninawahimiza ya kwamba Mkristo shikilia hapo hapo. Uko kwenye imani ya kweli. Usiumbe, usiumbishwe. Simama pale pale. Unajua kuna watu wengine niliona wameweka vitu zao, video zao kwa YouTube wakidai dasha dasha, wanaita tu dasha dasha. Lakini nataka niwaagize mahali popote walipo, warudi kwa Yesu maadamu ni mchana. Maana kwa Muhammadi hakuna tumaini, labda kwenda kwa hawa wanawake ambao utakuwa unawaigilia miaka milioni 28. Miaka milioni 28 na uko na wanawake 72. Na mmoja unaenda na yeye miaka milioni 28. Wengine wako hapo wanakugoja. Ai, kuna vitu zingine hata ukitumia akili zako zenye unatumia kukula nazo githeri ama ugali, unajua hizi ni tabia baya za Muhammad, hakuna ukweli wowote hapo. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki wa Kristo mahali popote mlipo. Tunawaomba muendelee kuwa pamoja nasi na kufuatilia, maana tunaendelea kuwaleteeni vitu ambavyo ni sana. Tunakaa hapa tuzichambue hizi vitabu kwa ajili ya kuwaletea ukweli. Mimi nashukuru Mungu, maana ningekuwa Muislamu ningeingia Uislamu. Mungu aliniepusha dini hii baya ya Kiislamu, ameniepusha kabisa. Ninasema Mungu ashukuriwe milele zote, kwa maana mimi ningeingia Uislamu ningepotea milele. Wewe ambao ulikuwa unafikiria kuingia Uislamu, wachana. Wewe ulioingia Uislamu bila kujua, toka Uislamu. Wasikudanganya kwamba watakuwa. Ni tabia baya za Muhammad zenye hawawezi wakafanya wao. Niliwaambia jana, wanasema murtadi anatakiwa auawe. Waislamu wangapi ambao wanaua watu kama tabia baya ya Muhammad? Kwa hivyo nafikiri nitafikiri Mungu wa mbingu awabariki na muwe na